Mkombozi hoi! Sisi tuna salamu zetu, sio zile za kitaalamu taalamu. Mkombozi hoi! Mkombozi safi! Naomba tukae. Mama Samia Suluhu Hassan hoi! Dr. Samia hoi! Nani kama mama? Nani kama mama? Hakuna. Usinune ndugu yangu na baba mwenzangu. Wengi hapo ambao wametangulia wenzangu walikuwa wanasema Mama Lupembe ndio mkurugenzi wa mwanzo wa Mkombozi. Ndio maana matokeo haya leo tukafika level hii ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kwa sababu wote nyinyi ni mashahidi kwamba mama kile ambacho wanakianza mama kinakuwa na mafanikio makubwa mbele. Nani ambaye sio shahidi kwamba Nabii Isa amezaliwa na mama tu? Yesu. Nani ambaye sio shahidi? Mliona matokeo yalivyoenda. Kwa hiyo nani, nikisema nani kama mama, baba usinune. Nani kama mama? Mama uwezo wao ni mkubwa sana katika tafsiri ya sauti za watoto wao. Ndio maana leo tunamuona Mama Samia, hakuna idara au sekta ambayo haikufikiwa katika maendeleo ya nchi hii. Ni kwa sababu ya uwezo mzuri wa kutafsiri kwa vitendo sauti za watoto wao. Ndio maana nasema nani kama mama. Siku moja naweza kusema nilikaa na wazazi siku moja. Basi mtoto mchanga wa mwezi mmoja tu alianza kulia. Alipolia sauti ile, mama akasema, huyu anasikia kiu, anatamani, yani anasikia njaa. Basi amepewa kweli kijiko cha uji na maji kidogo, mtoto akatulia, hakulia tena. Mara nyingine alipolia, mama akasema, anahisi usingizi huyu. Pakatengezwa tengezwa pale, akalala kweli. Aliposhtuka analia sasa, pempas imembana huyu, imekaa vibaya. Imekaa vibaya hii. Basi akavuliwa, akaekwa tena, akaendelea kulia, kulala. Lakini baba mmoja alipoachiwa hiyo, mara ya kwanza mtoto amelia uji, mara ya pili uji, mara ya tatu uji. Kama hakutokea mama tungepoteza huyo mtoto. Nani kama mama?
Hakuna.
Nani kama mama?
Hakuna.
Kaimu ambaye ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika benki yetu ya biashara ya Mkombozi, kakangu Robert Mtendamema. Sina shaka na taasisi hii kuwa na maendeleo makubwa sana. Alianza ni mama, lakini baba naye pia ni mtenda mema. Tutukia wapi baya? Mwakilishi wa taasisi yetu ya CMSA Bwana Mkambo, wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi wa benki yetu ya biashara, ndugu yangu Kimati, mkurugenzi mtendaji wa benki ya biashara, ndugu yangu Hassan Mbaga, mwakilishi wa BOT, dada yangu Mary, kaimu mkurugenzi mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam, mwenyekiti hatuko naye au ndio huyu mwakilishi? Maana nilitamani sana mama anakaimuje miezi kibao au miaka mingi. Mama. Mama. Kwa nini isiende huko juu? Lakini tunalichukua. Wadau wa sekta ya fedha na masoko ya mitaji, wafanyakazi wa benki ya biashara Mkombozi, wanahisa, wateja wa benki nadhani wapo, vyombo vya habari, wageni waalikwa, Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Leo naongeza neno hapa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nikisema kazi iendelee, inawezekana kabisa. Kazi iendelee,
Inawezekana kabisa.
Si hivi tumetoka dirisha dogo tumeenda dirisha kubwa. Mama alikuwa anamaanisha jamani, tukisema kazi iendelee. Awali ya yote nami nishirikiane na wenzangu ama niungane na wenzangu walionitangulia katika jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu. Mwenyezi Mungu mwenye rehema zake, mwenye uwezo wake, ambaye ametujalia na kutupatia afya njema na kupata kibali chake, na tukakutana hapa leo katika hali ya uzima na afya, siku maalum ya kusherehekea tu sikukuu. Mimi naita sikukuu kama utaniruhusu, sio sikukuu ya benki yetu ya biashara ya Mkombozi. Leo ni siku adhimu, ni siku adhimu sana, na nikasema pia niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali chake kutoka Dodoma kwa safari ya gari na kufika hapa tukiwa salama na amani. Nilisema jana tumekosa ndege usiku na asubuhi, lakini nikamwambia msaidizi wangu lazima twende insha Allah kuja kuungana na ndugu zetu wa benki ya Mkombozi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu benki ya Mkombozi nyinyi mmetafsiri kwa vitendo hasa maono mapana ya mbeba maono wa Tanzania ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliposema kwamba sasa tunataka tuingie kwenye uchumi, tusibakie ile level ya kati ya chini, tunatakiwa tuende juu sasa. Maana yake sasa ni hii, mkaamua benki ya Mkombozi kwa ujasiri wenu kutoka dirisha dogo na kuja dirisha kubwa. Ni ndani ya miaka 10 tu, 2014 ambayo ulipata ruhusa, lakini 24 leo tena isingekuwa mwezi wa sita, ingekuwa chini ya mwezi wa sita, lakini taratibu tu za kukutana pamoja sisi na nyinyi zikawa zimekwama kwama. Kwa hiyo niwapongeze sana, hongereni sana. Miaka 10 kwa taasisi ya fedha kukua kutoka hatua moja ndogo kwenda hatua kubwa ni miaka kidogo sana. Yaani mmefanya kwa uthubutu mkubwa sana na uhodari, uweledi na ufanisi mkubwa sana. Lazima tuwapongeze. Lakini niendelee kuchukua fursa hii, ama napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Fedha aje kushirikiana nanyi, na yeye alipokea maombi yenu kwa mikono miwili na alikuwa yuko tayari sana, na kwa sababu ya majukumu ambayo nyinyi mnayajua akanituma mimi nije ndugu yenu, nami nikasema lazima niende, ndio maana nimefika. Kwa Mheshimiwa Waziri anawasalimu sana, anawasalimu sana, na ameniambia kabisa waambie ningependa kuwepo kwa sababu nawapenda sana, lakini tu mazingira hayakuruhusu. Ila naomba mnipokee nilokuja hapa ndugu yake, muone kama tumekuja wote. Ni dhahiri kabisa kwa hatua hii ambayo mmefikia sasa ni sehemu ya kujivunia, ni sehemu ya kukaa tuka celebrate kama ambavyo tumeandika, kwa sababu hata Mungu anasema katika Zaburi, kuleni na kunyweni kwa yale mema mlioyatenda kabla yenu. Sasa kama Mungu anasema hivyo, tunasubiri nini? Mimi nilifikiri sio hapa leo tutacheza kidogo nini, sijaona chochote. Hey, kabisa. Hey, nilijua tutafanya hivyo kwa sababu Sisi tumetoka hatua moja tumeenda hatua nyingine. Kwa hiyo lazima tushereke, lazima tufurahie, lazima tucheze, lazima tunywe, sio kilevi eh? Hata kunywa maji soda. Mimi niwapongeze sana kwa hatua hii. Ni hatua moja muhimu sana, na hivi ndio Mheshimiwa Rais anavyotaka kuona benki zetu za wazawa wazalendo zinakuwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hivi ndio Mheshimiwa Rais anataka, kwa sababu serikali inatamani sana kuona miradi mikubwa na midogo ya nchi hii ya Tanzania inakuwa financed, yani inafadhiliwa kifedha na benki zetu za Tanzania. Hatuna ubaya na benki za nje kufadhili miradi yetu, lakini serikali ingependa sana wazawa wafadhili miradi yetu hapa nchini, kwa sababu wao wana uzalendo. Hata mfano ikitokea default, hata ikitokea riba inakuwa ni ndogo, alafu ile fedha inazunguka hapa hapa Tanzania. Lakini pili, inapunguza lile wimbi la uhitaji mkubwa sana wa foreign currency, kila mahali dola dola dola. Kwa hiyo tunawapongeza sana na endeleeni kukua. Nikwambie, sio hapa bado serikali imeridhika na hatua ambayo umefika, lakini wewe usiridhike na hatua ambayo umefika. Pambana, endelea kutafuta wadau, endelea kutafuta wanachama, endelea kutafuta wateja, tafuta vyanzo vyote vya fedha. Mtaji wako uliotaja leo ni mzuri na umekuwa kwa asilimia 30 kama ulivyosema, lakini natamani sana ukue kwa asilimia 100 na zaidi. Kwa hiyo nikuombe sana, sio lakini na mwenyekiti, tupambane kabisa, tuone tumekuwa hapa, hapajatosha. Usiridhike na hapo, maana yake hata wahenga wanasema mpanda patosha huvuna pamkwisha, si ndio eh? Ukipanda kidogo unachoenda ukivuna ni kidogo. Kwa hiyo sio, ichukue hiyo iandike kabisa, mpanda patosha huvuna pamkwisha. Kwa hiyo wewe jitahidi sana uendelee kuenda juu, na naamini hilo linawezekana. Hakuna lisilowezekana. Wakati serikali yenu imeandaa mazingira mazuri kabisa ya kuwezesha taasisi za fedha na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba zinaenda kuendelea siku hadi siku. Kanuni, taratibu, sheria ambazo zimewekwa, nadhani hata jana umesikiliza vizuri budget, ziko ni wezeshi kabisa kwa maendeleo ya taasisi zetu mbalimbali hapa nchini. Niwaombe sana siona wadau wengine kuwahamasisha watu, yani wananchi wa nchi hii ya Tanzania, hata ikiwa wageni, watumie benki zetu hizi kuweka fedha zao, kwani utafiti ambao umefanywa karibuni ni asilimia kubwa ya fedha ziko kwenye viroba ndani ya nyumba, haziko benki. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuhamasisha, na kama alivyosema dada yangu hapa, dada Mary, tunaenda kuhamasisha wazi wazi kwa sherehe na taarifa ambazo zinatambulika. Hata hili la leo mimi ningetamani sana tungekuwa nje kabisa, tukaalika wateja wetu wote ndani, waone kuna tukio kubwa sana. Hili sio tukio dogo jamani. Ningetamani iwe hivyo ili na wengine waanze kuona, kumbe ipo kitu fulani, kumbe kuna nini, kumbe Mkombozi umefika hivi. Nilimwambia mwenyekiti wakati tuko ndani huko, neno Mkombozi ni kubwa sana. Kwa hiyo natamani kuona sasa hii ligi ambayo mmeingia isije kubakia kama ile ya MBC. MBC ni Yanga, Azam, Simba. Simba, Yanga, Azam. Ile timu nyingine unasikia kwa mbali kabisa. Kwa hiyo natamani sana hapa mlipoingia sasa, pull up your socks. Unaenda kushindana na wakubwa ambao wametangulia, lakini hakuna lisilowezekana kabisa kabisa. Si ziko timu kubwa duniani zimefungwa na timu changa. Tuige kutoka kwao, wao wamefanya nini mpaka wakafikia huko, na sisi tufike. Na sisi tufike. Natamani sana mwakani Mkombozi niione kwenye gawio, siku maalum ambayo Mheshimiwa Rais ataitangaza ya kila mwaka, Kwenda kutoa magawio kwa Mheshimiwa Rais. Natamani sana Mkombozi niione. Hata kwa kiwango kidogo. Hata kwa kiwango kidogo. Si tutakupongeza na tutakushukuru sana kwa hicho kidogo ambacho umetoa. Kwa sababu wanasema wazee wetu wa Kiswahili, asiyeshukuru kwa yai na jogoo hachinjiwi. Kwa hata kidogo wewe ulichokipata kipeleke tuone na wewe umeingia kwenye gawio. Niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa hatua hii. Nitakuwa narudia sana. Maana yake nimemsikia ndugu yangu Makombo au Mkombo akisema kwamba ni taasisi ya kwanza ambayo imegraduate tena kwa kasi kubwa sana. Kwa niwapongeze sana.